Na amekuwa mwema kwa sababu mahali tumefika ni Mungu. Amen. Hata kama kuna challenges nyingi ambazo ziko katika njiani, hatutakosa kumtukuza Bwana, hatutakosa kumhubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ameitwa, ameitwa, si ndio? Hata kama kuna vita zitaweza kuja, si ni sawa? Kwa sababu Mungu aliniita na amenipaka, lazima nihubiri neno la Bwana. Kuwe usiku kuwe mchana, lazima tuendelee, si ndio? Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Kuna wimbo napenda sana inasema ero kamano, ero kamano, ero kamano Nyasaye, ero kamano, ero kamano Nyasaye, ero kamano. Hiyo kaburi imewekwa jioni ya leo, jua ya kwamba Bwana ako mahali hapa ili akaweze kukutoa mahali pale katika jina la Yesu. Haleluya. Asante kwa sababu hakuna Mungu kama wewe, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Tunainua ndugu wetu mikononi mwako Bwana Jehova Jire, tunamwombea peace katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Jina.
Mambo yote ambayo anaendea through, Bwana ukaweze kumbariki, ukaweze kumuinua, ukaweze kumuondolea mawazo mabaya katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu. Ndio Yesu.
Asante kwa hiyo familia, kwa sababu Bwana utawarejesha pamoja katika jina la Yesu.
Asante. Ndio Yesu.
Asante kwa sababu ya hiyo kazi Bwana unaenda kuipeana kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Asante. Ndio Yesu.
Kile ninamwombea sasa ni kuwa na amani kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Asante kwa sababu Bwana kila machozi yote amekuwa akilia utampanguza kwa jina la Yesu.
Asante. Jina la Yesu. Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. It is another wonderful and beautiful day ambayo Mungu ametubariki manze kufika mahala ambapo tumefika. And as you can see kwa face yangu mwenyewe manze nina furaha mbaya sana. I don't know whether my cameraman ashaoneshana kwenye tuko, but tuko ndani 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 kabisa ya our moms, our ama Mama Derrick. Wacha nisiseme, wacha mwenyewe atuambie. Kama kawaida niko na this friend of mine tumeandamana, anaitwa DCI na
Si tu DCI.
anaitwa Oliver. Yes, mom, wacha nianze kusalimia huyu ndo asiseme nimemruka. Ni aje kiongozi?
Poa sana.
Uko sawa eh?
Nimekuja kusalimia Mama Joy hapa.
Ehe. Mama Joy, mambo.
Long.
Yes, poa sana.
Mama Joy umesema uko na church.
Yes.
Uone vile Mungu ametenda.
Church nikasema ukuje tu nifike kwa church yako. Mimi niko na mashida mingi kwa maisha.
By the way, mmefanya vizuri kuja.
Niko na mashida mingi kwa maisha. Things are not going good.
Acha nikuwekee hapa.
Things are not going good in my life. So wenye church nikaamua nikam. Just wanted to sometimes pia ni poa kukuja ujue. But I don't know if I can say this. Inaweza kubalika. When I was in between my 20s, mid 20s and mid 30s, there was a time sikuwa naamini Mungu yuko. Okay, I'm a DCI, yes. I have a degree also. But sasa kuna venye hiyo nini, hizo vitu zilikuwa zinanituma, I became more of an atheist.
Mwa?
Yeah, and being an atheist does not mean that unakuwa atheist. Atheist, okay, people don't know what atheism means, that you don't believe there is the existence of a supreme being. But after what has happened to my life, that's when niko hapa leo. Nakuja kuangalia kwa kanisa yako.
Karibu sana.
Things happen. Things happen. And the truth is, vitu zimenifanyikia in life. Nikafika nikajiuliza, like, I think, okay, I'm not saying that I was a bad person. In the story of Job, Job was a good person. He got tempted. I'm not saying I'm Job.
Lakini thanks. So nimekuja kukuona.
Karibu sana. Karibu sana, nimefurahia kukuona. Na kama umekuja kututembelea tumefurahia sana. Umeona vile Mungu ametenda. Je, can you see now?
Yes. Yes.
Eh?
Ehe.
Sasa injili lazima itasonga.
Huyu brother yangu ndo nataka kumjua jina. Na nimjue kabisa. Wacha nikuweke hii hapa ili tuweze kujuana. Karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Acha niwakaribishe.
Yes.
Na mimi naitwa Raymond Magamu.
Yes.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Huyu akiwa pasta wangu.
Wow.
Nampenda sana. Juu mahali amenitoa ni mbali. Ukiniona niko hivi ni kwa sababu yake.
Wow.
So karibuni sana hapa na mjisikie mko mahali.
Yes. At home.
Mjisikie mko nyumbani na mko mahali ambapo inastahili.
Kweli kabisa. Kukua.
So hiyo tu ndio iko.
Yes.
Na vile tu naona kanisa vile tuko hivi ndio tuko, na tunashukuru Mwenyezi Mungu sababu ya unajua kila kitu lazima inaanzanga polepole ikifanya nini?
Yes. Ikiendelea.
Ikipanda juu polepole.
Kweli.
So that's why sisi tuko hapa na pastor at least kwa sababu ya huduma, tusonge mbele tuone what next. Karibuni sana wana youth hapa True Testimony of Jesus Church.
Yes.
Tuko hapa Githurai 44.
Yes.
Ukitoka town unakuja unashuka Small Villa.
Yes.
Ukiwa hapo tuko tu, ukiwa hapo unapiga simu unachukuliwa ni kitu kama 50 meter umefika church.
Wow.
So hapa ndio tuko na hapa ndio tunaabudu Mungu katika hii hapa mahali tuko, si petu, lakini hapa ndio tumeshikilia kwa saa hii.
Yeah. Ehe. Kweli.
So hii ndio kanisa vile unaiona, huyu ndio pastor wetu, tunampenda sana, ametutoa mbali.
Yes.
So hata nyinyi najua vile mmefika, mnaenda kubarikiwa zaidi kuliko vile mko sasa saa hii.
Eh. Ehe. Kabisa. Amen.
So mfili mko free na
Amen.
Ehe.
uwepo wa Mungu iko mahali hapa, uponyaji iko mahali hapa.
Kabisa. Yeah.
Usione shida, usione nini. We jua ya kwamba umekuja kumtafuta Mungu na ako mahali hapa na anapatikana.
Amen.
So huyu ni pastor wetu. Mimi mwenyewe kwa majina naitwa Raymond na nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ningependa pia wewe nikujue.
Yes. Raymond. Kweli. O mimi wananiitanga Director J lakini kwa majina ya ID naitwa J Charles David.
Oh.
Sasa ni mzae alinini kidogo, nilikuwa nafaa kuitwa Kimanzi, lakini mzae akasema anataka niitanishwe na David. Kutoka kitambo nikaitwa hivyo na mambo ikageuka hivyo.
Oh. Oh.
Sawa, nimeshukuru sana.
Karibu sana. Karibu Charles. I think vile mzee alikuita alikuwa anataka kuitwa David, ama umesema ulikuwa unataka kuitwa David?
Yes. Yeye anaitwa David.
Oh, yeye anaitwa David
Sasa anaitwa David Kimanzi.
Kimanzi. Oh.
Sasa nilikuwa nafaa kuchukua surname ya Kimanzi, akakataa.
Oh, alikataa.
Akasema niitwe J Charles David.
David.
Oh, J Charles David.
Yes.
So hapo kwa David ndio atashikilia sana, ukue kama Daudi.
Kabisa, si ndio?
Daudi alikuwa mtu wa nguvu sana.
Tunaangusha Goliathi.
Kabisa kabisa. Goliathi lazima aanguke chini.
Yes.
Naona umetembea na rafiki.
Karibu sana.
Yes. Huyu rafiki yangu, DCI, kwani kila kitu iko sawa?
Unang'ang'ana. Kujaribu tu.
Acha nichukue hii. Nimesikia uko na sauti wewe. Uko na sauti kama mimi.
Umefika kwa nyumba ya Mungu.
Yes.
Hakuna shida. Kuna je, umejua shida zangu ni ile tu sometimes mafikira zinanilemea.
Okay. Haina shida.
Mafikira zinanilemea na sijui. Nilikuwa naambia I used to be an artist by the way. Unaona ni hii kitu sana bana. I used to be an artist but vitu zimekuja kwa life yangu, sijai ona vitu zinafanyika kama hii. Mama Joy hapa anajua hata mi sikujua yeye ni pastor. Ikianza na vitu venye zinaendelea, mi nimekoma mwisho. Wewe umekuwa na mimi siku ile tukienda tukipata zile message, wewe and your wife nani Bella. Unaona? Actually the first person I talked to was Becky. Becky is somebody else. But nakwambia what is happening. Mi unajua, I've not even been, I don't know, but Kuna venye vitu zinanisumbua, life is just taking me so bad. So ndo nimekuja kuona pia nani, mom.
Yes.
I call her mom because sijui tumekuwa na yeye for some time. Unaona? Tumekuwa na yeye for some time. And I'm actually very grateful because of her. Najua pia hizo shida zenye anapitia na nini, na I never knew she was a pastor when I met her through huyu jamaa, but I think life imenituma kwa Mungu. Life inanituma kwa Mungu, like seriously. I just need to focus on myself as advice zenye watu, the few friends nimepata kama wewe. Focus on myself, on my growth, focus on my spirituality.
Karibu sana. Yeah.
Sasa umefika, si ndio? Si umeona tumefungua church? Wewe utakuwa ukikuja na tunaendelea kuomba na
Nimeona. Huko ni mbali penye naishi, but nitakuja. Hakuna umbali na Mungu.
sio mbali na Mungu.
If you want to look for, there's a friend of mine who lives in Munich. Aliniambia one thing that I should pray for peace of the heart. Unaona? Nipate hiyo. Ni nani? So that is what I'm just trying to pray right now.
Na Mungu si atakusaidia, Mungu atakusaidia kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Lakini unaonekana uko na stress, unaonekana uko chini. Si kwanza tuombe. Nikuombe, ungetaka nikuombe? Juu sasa umenikuta na niko kwa kanisa. Tuombe tu kidogo, pate peace, kwa sababu peace ni kitu muhimu sana, si ndio?
Nahitaji maombi. Yeah.
Na hiyo ingine Mungu atakuja akifungua njia, ukijiachilia kwa Mungu na ukimpenda, ukimtafuta.
Ni ukweli.
Bible inatuambia tumtafute, tutampata. Huwezi ukamtafuta kwako kwa nyumba, lazima utoke. Si umeona nimejiamini hata kama hakuna instrument J. Nilisema acha tutoke. Ndugu yangu akanitia moyo, twende. Na tunaamini Mungu atatenda. Kwa hivyo hata wewe ujue Mungu atakutendea, si ndio? Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Yes. Asante.
Asante kwa sababu hakuna Mungu kama wewe.
Yes.
Unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Tunainua ndugu wetu mikononi mwako Bwana Jehova Jireh, tunamwombea peace katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Jina.
Mambo yote ambayo anaendea through, Bwana ukaweze kumbariki, ukaweza kumuinua, ukaweza kumuondolea mawazo mabaya katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu. Yes. Jina la Yesu.
Asante kwa hiyo familia, kwa sababu Bwana utawarejesha pamoja katika jina la Yesu.
Asante. Ndio Yesu.
Asante kwa sababu ya hiyo kazi Bwana unaenda kuipeana kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Asante. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Kile ninamwombea sasa ni kuwa na amani kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Asante kwa sababu Bwana kila machozi yote amekuwa akilia utampanguza kwa jina la Yesu.
Asante. Jina la Yesu.
Vile amefika kwa nyumba yako Bwana utamuinua, utamtenda mema katika jina la Yesu.
Name of Jesus. The name of Jesus. Yes. Yes. The name of Jesus.
Na haribu kazi zote za ibilisi katika jina la Yesu Kristo.
Fire. Name of Jesus.
Roho yote ambayo itaweza kuwa inamzingira tunaiharibu na kuelekeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Name of Jesus. Jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
The name of Jesus.
Devil, you have no power. You have no power this night.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Yes. Yes.
Tunatangaza damu ya Yesu ikaweze kuwa juu yake katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Ndio Yesu. Jina la Yesu.
Twamzingira na damu ya Yesu, ule adui aweze akamuona.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Tunamwombea amani, amani kwa jina la Yesu Kristo.
Amani. Yes. Jina la Yesu.
Asante ni kwa kuwa utampatia amani kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba na kuamini.
Ndio Yesu. Amen.
Amen.
Asante.
Jitie moyo. Jitie msimamishe. Mketisha hapa.
Asante. Ndugu yangu, usikufe moyo.
Ah, niko sawa. Niko sawa.
Sijali ndugu yangu.
Usijali, Yesu anaweza. Si ndio?
Yes.
Yesu anaweza kwa kila jambo.
Yes.
Si unaona hata mimi nimepitia na Mungu anaendelea kuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo jitie nguvu na ujitie moyo. Mungu anatenda.
Amen.
Amini tu Mungu anaweza. Ukiamini Mungu anaweza na maombi, kila kitu itakuwa sawa. Hizi challenge hautaziona tena.
Amen. Amen. Pastor, mimi naweza sema I'm very very happy for all this. It's not easy. I know it's not easy.
It's not easy.
Yes.
Ukijua vile nimefungiwa, kila kitu kimefungwa, pesa zote zimefungiwa.
Yes.
Sasa niko tu hivyo. Hawa ndio wanakadia, wacha tuchange ya mia, mia, mia. Hata hizi viti ni kupewa tunapewa tu. Si zetu. Hall ndio tunachanga at least kitu kidogo tunapeana. Lakini tunaamini Mungu atakuwa pamoja nasi.
Amen. Amen. Afande. Yeah. So, whatever you're going through today, tomorrow will be a testimony.
Yeah, it is a testimony.
So,
Hata Job alipitia.
Kila mtu. Kwa hivyo
Hata Ayubu alipitia na hakukufa moyo.
Sana sana. Kweli eh?
Kufa moyo ni rahisi. Kufa moyo ni rahisi.
Amen.
Mungu atakutendea.
Amen.
Tutaendelea kuomba na Mungu atakupatia. Kila kitu itarudi. Kila kitu itakuwa sawa.
Kabisa.
Kwa sababu ya Bwana, si ndio?
Amen.
Ni kujitia nguvu na kuwa na tumaini. Sawa sawa.
Sawa sawa mama, sisi tumefurahia. Tuko hapa tunangoja, tutangoja mpaka service mzima iishe. We are here.
Hey, I'm proud because of you, son.
Sawa eh? Na watu wote wa True K wana furaha sana. Maybe on my side I'm happy. I don't know wao, lakini according to wale najua watu wamekuwa wakisema wanatamani kukuona mahali kama hapa. Karibu tena sana.
Asante.
Tumeshukuru sana.
Asante sana.
Okay.
Karibuni sana.
Be blessed in wherever you are. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Tuko hapa, tutakuwa hapa na tutashinda hapa. Tutajaribu kuangalia mitambo zetu kama tutaingia live, tuone venye itakubali, kama haitakubali basi kile ambacho kitakufikia furahia nacho na utosheke nacho. Asante na ubarikiwe zaidi. Asante.
Usijali, Yesu anaweza. Si ndio? Yesu anaweza kwa kila jambo.
Yes.
Si unaona hata mimi nimepitia na Mungu anaendelea kuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo jitie nguvu na ujitie moyo. Mungu anatenda.
Amen.
Amini tu Mungu anaweza. Ukiamini Mungu anaweza na maombi, kila kitu itakuwa sawa. Hizi challenge hautaziona tena.
Amen. Amen. Pastor, mimi naweza sema I'm very very happy for all this. It's not easy. I know it's not easy.
It's not easy.
Yes.
Ukijua vile nimefungiwa, kila kitu kimefungwa, pesa zote zimefungiwa.
Yes.
Sasa niko tu hivyo. Hawa ndio wanakadia, wacha tuchange ya mia, mia, mia. Hata hizi viti ni kupewa tunapewa tu. Si zetu. Hall ndio tunachanga at least kitu kidogo tunapeana. Lakini tunaamini Mungu atakuwa pamoja nasi.
Amen. Amen. Afande. Yeah. So, whatever you're going through today, tomorrow will be a testimony.
Yeah, it is a testimony.
So,
Hata Job alipitia.
Kila mtu. Kwa hivyo
Hata Ayubu alipitia na hakukufa moyo.
Sana sana. Kweli eh?
Kufa moyo ni rahisi. Kufa moyo ni rahisi.
Amen.
Mungu atakutendea.
Amen.
Tutaendelea kuomba na Mungu atakupatia kila kitu, itarudi. Kila kitu itakuwa sawa kwa sababu ya Bwana, si ndio?
Kabisa.
Amen.
Ni kujitia nguvu na kuwa na tumaini. Sawa sawa.
Sawa sawa mama, sisi tumefurahia. Tuko hapa tunangoja, tutangoja mpaka service mzima iishe. We are here.
Hey, I'm proud because of you, son.
Asante sana.
Sawa, eh? Na watu wote wa True K wana furaha sana.
Asante.
Maybe on my side I'm happy. I don't know wao, lakini according to wale najua watu wamekuwa wakisema wanatamani kukuona mahali kama hapa. Karibu tena sana.
Asante.
Tumeshukuru sana.
Asante sana.
Okay.
Karibuni sana.
Be blessed in wherever you are. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Tuko hapa, tutakuwa hapa na tutashinda hapa. Tutajaribu kuangalia mitambo zetu kama tutaingia live, tuone venye itakubali, kama haitakubali basi kile ambacho kitakufikia furahia nacho na utosheke nacho. Asante na ubarikiwe zaidi.